Tuzungumze na Gwalugwano Mwakalobo. Hatimaye historia imeandikwa, timu kutoka Tanzania inafanikiwa kutinga katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Nayo si nyingine ni bingwa wa ligi kuu ya NBC Young Africans ambao walitangazwa siku chache kabla ya kuelekea Afrika Kusini kwenye mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants. Walipata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji na Gwalugwano Mwakalobo alikuwepo akitangaza mchezo huo wa Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa. Leo hii kule South Africa wameandika historia nyingine, goli 2-1, aggregate ya 4-1. Hatimaye wako fainali. Karibu tuzungumze naye. Gwalugwano, habari yako?
Salama sana, mambo vipi?
Safi, mzima.
Kama unavyoniona nimetimia
Yanga wapewe maua yao.
sana tu tena ya kutosha. Tusisubiri waanguke tuanze kuwalaumu. Katika wakati huu ambao wamefanya kitu kikubwa sana na chenye faida kwa mpira wa Tanzania, kimeheshimisha taifa, ni wakati ambao wanastahili kupewa pongezi sana kwa za hali na mali. Kwa wamefanya ni kitu kizuri sana.
Ulikuwa mtangazaji wa mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji, ukatazama walivyo haso kurudi baada ya kutanguliwa goli 2-1, comeback ya kibabe, confidence ya pale uliiona wakihamishia dhidi ya Marumo Gallants.
Yes, wameendelea walipoishia, na hata ukitazama mchezo jinsi ulivyokuwa hauna tofauti sana na mchezo wa kwanza ambao walicheza kwa Mkapa. Tuliwashuhudia Marumo wakiutawala sana mchezo, wakicheza mpira wa kuvutia. Walichokuwa nakosa ni kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza kuingia kambani. Ndicho ambacho kimejitokeza hata leo pale South Africa. Yanga wamekuwa ni wale wale, japo leo walibadilika kidogo. Tunakumbuka mchezo wa kwanza dakika 45 ziliisha Yanga akiwa wana defense sana, lakini leo tumeshuhudia mechi ambayo Yanga walianza kubadilika ndani ya kipindi cha kwanza kile kile. Sawa, na walifanikiwa sana kuwadhibiti Marumo Gallants katika swala zima la kushambuliwa. Safu ya ulinzi ya Yanga ilifanya vizuri sana kazi yake, wamemdhibiti Chivaviro, ameshindwa kuwa tishio licha ya kuwa amepata bao lake moja, lakini kuna nafasi nyingi sana ambazo alitengeneza, pengine kwa macho ukiwa unatazama mpira unaendelea ulikuwa unaweza kuhesabu kabisa kwamba hapa wanaenda kufunga goli wa Marumo, lakini alikuwa bora sana Djigui Diarra, amehakikishia usalama Yanga na wametoka wakiwa salama, wameshinda licha kuwa wameruhusu goli, lakini wamepata ushindi, wameshinda nje ndani, wameenda kuharibu ule mwiko ambao wamekuwa nao Marumo Gallants, wa timu nyingi ambao zikikanyaga katika uwanja wao wa nyumbani wowote ule, lakini ukawa na sifa tu ya kwamba ni uwanja wao wa nyumbani, wanapata ushindi. Leo imeshindikana, wameshinda Yanga
Umekuwa mchezo wa kihistoria kwa taifa, kwa Young Africans, kwa ukanda wa CECAFA.
hakika, kwa sababu hatua waliofikia ni hatua ambayo kiukweli sio hatua ambayo tulitegemea wengi. Klabu tu kama klabu malengo yake hayakuwa kufika ilipofika, si ndio? Imevuka zaidi ya malengo yake. Wanataka wao wafanikiwe hatua ya makundi, lakini wamejikuta wamepita makundi, wamepita robo finali, nusu finali hapa na wanaenda finali. Sasa hivi tunawauliza tu, mnamtaka USM Alger au mnamtaka ASEC Mimosas? Yeah.
ASEC aliwahi kuja Benjamin Mkapa, shughuli yake ikamalizwa na Simba Sports. Unaiona Yanga akienda kukutana na mpinzani yoyote na kutoboa?
Kwa walichotuonesha Yanga hatuna mashaka tena. Benchi la ufundi linafanya kazi yake nzuri sana kuhakikisha Yanga inacheza mechi zake kulingana na aina ya mpinzani ambaye wanakutana naye. Hatuna mashaka. Tunaamini sasa yeyote atakayekuja kati ya hao, Yanga anao nafasi ya kufanya vizuri na tunaweza tukashuhudia kombe likiletwa hapa kwa mara ya kwanza. Kombe
Chanabi ana CV ya kuchukua kombe la shirikisho.
ni sahihi kabisa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mwendelezo wa pale ambapo aliwahi kufanya na akafanya akiwa na Yanga.
Amekuwa mwalimu wa aina gani? Ameikuta Yanga ambayo ilikuwa ilitolewa na Rivers kwenye hatua ya kwanza kabisa, lakini msimu huu ameibadilisha.
Ni kocha mzuri na kizuri ni kwamba alipewa nafasi zaidi, lakini Yanga aliyoikuta haikuwa bora kama hii, lakini kwa sababu ya ubora wake hata ile aliyoikuta aliifanya kuwa na kitu, ndo akaanzisha ile run unbeaten ile. Alikuwa unbeaten na Yanga ambao haikuwa bora sana kama hii, lakini imefika pahala mpaka akaitengeneza timu yake na kufanya kila mchezaji kuwa hatari. Leo hii wanaweza akawa benchi wachezaji 8, akaanzisha 8 wengine, bado ikawa Yanga ile ile ikapata matokeo yale yale, kwa sababu ya mbinu tu za benchi la ufundi ambao linaongozwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ni kocha mzuri, anastahili alipofikia na timu imemlipa, imefanya kile ambacho alikuwa anakusudia kukifanya kwenye timu, imemlipa.
Nani amekuwa man of the match kwa upande wako? Tuanzie hapa.
Sina mashaka ni Fiston Kalala Mayele amefunga goli moja, ameassist goli. Kiangalia mazingira alivyokuwa, angalia assist aliyotoa kwanza. Kuna namna alicheza ule mpira, alipewa pasi ndefu, akamtazama beki kwamba ananizuia huyu, okay, ngoja nimtangulizie mpira. Kamtangulizia mpira mbele, kamwacha kwa spidi na kaenda kukaa mbele kabisa. Kisha akiwa katika eneo ambalo angeweza kufunga kwa asili ya forward, kwa asili ya kuamini kwamba yeye ana jukumu la kufanya kitu, angeweza kufunga mwenyewe, lakini akatazama upande wake wa kushoto juu, akaona naweza nikacheza na mtu, akamtengea Musonda, Musonda akafunga goli. Lakini pia alifunga goli ambalo alitangulia Yanga. Anastahili kuwa man of the match. Yeye ndiye ameamua ubao usomeke vipi na Yanga waambulie nini.
Yanga bila shaka wana kitu msimu huu na watafika mbali.
Sina mashaka kama nilivyosema mwanzo.
Kama ulivyosema mwanzo. Umejiandaa kuwapokea
Kuwapokea?
Au kumaliza kutangaza mechi zao?
Ya, yote tumejiandaa, ni majukumu yangu. Kama inakuja mechi yoyote ya kutangaza Yanga natangaza, ni jukumu langu.
Ila wamekupa moment nzuri bila shaka.
Wamenipa moment nzuri sana nikirejea mchezo ule wa dhidi ya Dodoma ligi kuu. Yeah, wamenipa moment nzuri.
Shukrani sana.
Wabeja sana.
Wabeja sana.
Asante.
Africans dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao umemalizika kule South Africa goli 2-1, lakini aggregate inasoma 4-1, Young Africans akifanikiwa kutia miguu yote sasa katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Magoli ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda, lakini Ranga Chivaviro hakuacha hivi hivi wananchi, alifunga goli moja. Sasa hivi ni magoli 6 kwa Ranga Chivaviro, magoli 6 kwa Fiston Mayele, lakini Fiston Mayele ana assist pia katika magoli hayo. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Ayoma Media, kikosi kazi cha Ayoma Media kipo kule South Africa kwa ajili ya kuletea taarifa tu za mchezo huo. Bila shaka ulishatazama siku nzima, lakini baada ya mchezo huo kumalizika watakuja na vitu vizuri sana kuhusiana na mchezo ambao umemalizika. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.